BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nimefarijika sana kusikia watoto wetu wana ndoto za kisasa za kufanya mambo makubwa badala ya kufikiria kujenga au kuwa na gari. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa makampuni ya Vigo inayomiliki boti za kusafiria, nishati za gesi, maji ya Zanakwa na kadhalika, Taufiki Salim Turki, katika ziara yake alipotembelea katika skuli ya Kajificheni iliyo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar.
Nimefurahishwa na kuona wana Kijificheni kwa wana ndoto. Nimekuja, wengi waliniambia hapa nataka kuwa madaktari, wengine wameniambia wanataka kuwa mapilot, lakini wengine wameniambia wanataka kuwa makapteni. Wengine wakaulizwa kapteni wa nini, wengine wakasema makontena. Lakini bwana wengine wakasema wanataka kuwa Cristiano Ronaldo na kina Messi. Sasa hii ndiyo natupa matumaini kama wazazi, matumaini kama viongozi, kwa nchi yetu inaenda katika dira nzuri, kwa leo vijana wetu wanataka kushindana na dunia, kwa na sisi tuna vipaji. Kwa hivyo hongereni sana.
Taufiki ambaye amesoma katika skuli hiyo kwenye miaka 80 hadi 90 amejitolea kuwa mlezi wa skuli hiyo na ameahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto zote zinazoikabili skuli hiyo, na akawataka walimu sasa kuzidisha juhudi za kuwasimamia vijana, huku akiwasihi wanafunzi kusoma kwa bidii ili waweze kutimiza ndoto zao.
Mimi karibu nimeahidi yote ulioniambia, basi nimesema nimeyakubali. Kwa sababu wao, namshukuru sana mwenyekiti Bi Fatma, kasema hawezi kulipa hisani ya mimi kutaka kutamani kuja hapa bila kuombwa, lakini mimi amenifanyia hisani kubwa sana. Leo nimesingeweza kusimama hapa kama hii skuli isingenipa yale mafunzo na ule msingi ulionijia mimi mpaka nikaenda huko pengine. Kwa hivyo wana haki kubwa sana maisha yangu. Kwa hivyo mimi inshallah, kwa kupitia mimi na foundation ya Salim Turki Foundation, basi tutasimamia zile changamoto karibu zote walizojiolea nazo, na kwa kipindi kifupi sana tutajaribu sana kuyakamilisha.
Fatma Hamza Amiri ni mwenyekiti wa kamati ya skuli na Halima Mohamed Ali ni kaimu mwalimu mkuu skuli hiyo. Wameeleza kufurahishwa na ziara Mheshimiwa Taufiki, wakiamini kutatuliwa changamoto zao.
Hakika leo tumepatwa na ziara ya kiongozi. Kiongozi wenyewe ni kinda kindaki wa eneo hili, ambapo hakuja kisiasa, lakini kaja kama yeye kasoma hapa na alikuwa na hamu ajue mengi kuhusu hii skuli yake ambayo yeye kasoma. Na sisi tulipoletewa taarifa hii tukawa tumefurahia zaidi, manake tulikuwa na sisi kama binadamu tumejenga mategemeo makubwa. Anapokuja mtu kama huyu kwenye eneo lenu kwa kutamanieni yeye, basi inakuwa ni faraja kubwa mno kwa sisi tunaofuatwa. Kwa maneno ya Kiswahili tunasema mgeni aje ili mwenyeji apone. Lakini kwa maneno ya kidini, radhina bil amina wa ni'mal wajiu jaa. Ndo maana yake kama tunavyosema kwa Kiswahili, aje mgeni ili mwenyeji anufaike. Na sisi ujio wa Mheshimiwa Taufiki kwetu sisi ni una umuhimu zaidi, yani umetufariji. Mbali na yeye kuja, familia yake bado haiko mbali na skuli. Tunapokuwa tuna matatizo ya kiskuli, mimi kama mwenyekiti na kwenda kwa ami yake ambaye ni Al-Habib Murtaza, kwenda kumwambia tuna hili na hili na hili, hajapata kutugeuzia shingo hata siku moja wala dakika moja. Kwa hiyo bado tumejengwa na imani kubwa.
Nimefarijika na ujio wa mheshimiwa kwa sababu tulikuwa tuna kilio chingi hapa skuli yetu. Kwa hiyo tumeridhika na tumefurahi kwa kuja kwake, na tunapendelea aendelee kuja kwa sababu yeye ni mwanafunzi alisoma hapa. Kwa atakapokuja kidogo na sasa atatupa moyo na kidogo na ataiangalia skuli yetu kwa jicho la huruma.
Katika ziara hiyo Mheshimiwa Taufiki amejumuika na wanafunzi katika chakula cha asubuhi. Ameambatana na Shehe wa Shehia Mkunazini Muniri Ali Yusuf na kiongozi wa polisi jamii Ahmad Simba, wakiahidi kutoa mashirikiano katika kupambana na vitendo viovu dhidi ya wanafunzi.
Watoto tunapoona Forodhani tunawakamata, tunamhoji wapi unakaa. Watoto wanakimbia mbali kwa mbali, Fuoni, Mambo Sasa, Tunguu, Wengi tunawakamata mpaka usiku tunawakamata. Tukimuuliza mtoto anasema kwao kapigwa, kafukuzwa, hana wazee. Kwa hiyo tunamrudisha kwao au tunampeleka kituo cha polisi, alafu sheria tunachukua nini? Au tunawaita wale wanashughulikia watoto. Wengi watoto sana tunafikiri kwa sababu tunapambana, kuna uzalishaji, kuna ubakaji na kuna uharibifu.
Katika maneno yao shukrani na dua, wanafunzi wameahidi kufanya vizuri katika masomo yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I see protection from the cursed Satan in the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Una pesa mbona?
First of all, I have no option but to thank Almighty God for mobilizing us to be together this morning in peace.
Okay.
Secondly, I would like to thank my teacher for giving me this chance, very, very expensive.
Okay.
Thirdly, I would like to thank my fellow student for attentiveness. Hello guys. Nimesimama hapa mbele yenu kutoa shukrani kwa mjumbe wa skuli yetu ambaye amechukua nafasi ya kutupa sie chakula na kuchukua nafasi ya kutuongoza kama ni mlezi wa hii skuli ya Kajificheni Primary School.
Darasa la saba mnaahidi nini?
Na sisi watoto wa darasa la saba tunaahidi kuwa tutajikaza na kupasi masomo yetu kutoka Vipawa insha Allah.
Asante. Asante. Sema asante.
Kabla ya yote, kwanza tusomeni dua ya kumaliza kula, kwa sababu nyote hapa mlikuwa mnakula. Tusomeni dua. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana minal
Amin.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar sarimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashehe wazuri bwana. Kuna mashehe hapo bwana.
Aidha, Taufiki ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mpendae amefanya shura na walimu na ameeleza kuridhika na juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuweka miundombinu bora ya elimu tofauti na enzi alizosoma yeye. Skuli ya Kajificheni ni miongoni mwa majengo ya skuli kongwe za Zanzibar ikiwa na historia ya tokea mwaka 1919 kwa matumizi mbalimbali kabla ya mwaka 1964 kwa chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.